Matari, anasema kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Yeye hakuumbwa, yani yeye alikuwa na haja ya kupiga kinanda. Alikuwa akija tu akiongea, yani sauti yake ni wimbo tayari. Na nataka niwaambie, halo, nataka niwaambie hivi, usije ukadanganywa na wale wanaochora picha za shetani wakaweka mapembe, sijui jitu kubwa jeusi, wala hiyo ni counterfeit. Shetani anaudanganya ulimwengu ili siku atakapokuja kuzuka kudanganya, kwa sababu siku za mwisho atakuja kudanganya ulimwengu. So atajifanya malaika wa nuru. Kwa hiyo akishajifanya malaika wa nuru, hawezi kuja na sura ile ambayo anachorwa nayo. Kwa hiyo watu watakuwa wanakariri kwamba shetani, ukishaota umeona lidude lenye mapembe jeusi, hilo ndio shetani. Alafu siku ukiona limekuja jeupe, unasema huyu ni Yesu. Wanasema siku za mwisho atajigeuza kuwa malaika wa nini? Ataudanganya ulimwengu. Kwa hiyo alipofukuzwa katika bustani ya Eden, hakufukuzwa akaondolewa uzuri, ye alitimuliwa. Kwa hiyo amereserve ule uzuri ili siku atakapokuja kuanza kudanganya ulimwengu, watu walishakaririshwa na watu kwamba shetani ana mapembe, na hawataona kiumbe wa namna hiyo hata siku hii. Wataishia tu kuyaona kwenye mapicha. Siku atakapokuja kuudanganya ulimwengu, utasema huyu sio shetani, mbona amevaa nguo nyeupe? Mbona yuko hivi? Na tulishaambiwa kwamba malaika wote wanavaa nguo nyeupe, shetani anavaa meusi, ana mapembe. Unaamini, unadanganyika. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo aliumbwa katika hii hali, na aliumbwa na filimbi na matari, si mnayaona eh? Na hizi filimbi alizoumbwa nazo zilikuwa ndani yake, hizi zote hizi. Anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikae, nami nalikuweka katika hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko kati ya mawe ya moto. Sasa ulikuwa unasema habari ya nguzo ya moto eh? Yeye alikuwa anapita. Wangapi wamefika form 4? Joto la katikati ya ulimwengu, katikati ya dunia lina centigrade ngapi? Jiografia 6,000, si ndio? Kwa hiyo anapita kwenye joto la centigrade 6,000. Ndio maana anasema anapita katika mawe ya nini? Kumbuka hii ni Biblia. Anapopita katika hayo mawe ya moto ndani humo, kwa kuwa madini yanasafishwa kwa nini? Yanasafishwa kwa moto. Dhahabu haisafishwi kwa maji. Ukipeleka kwenye maji hizi. Kwa hiyo anapopita katika hii miamba ya moto anakuwa bora zaidi. Huyu ndiye shetani ambaye kwa sababu ya kujiona bora akaanza kutafuta kumpindua muumba wake ambaye alikuwa ni Mungu. Na kadiri alivyoendelea, anasema kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako. Tupo sawa? Alikuwa mzuri, afu watu wakamwambia wewe ni mzuri. Akasema aha, kumbe mimi ni mzuri. Unajua ukifika kipindi kimeisha eh? Ha? Naam? Mbona amesema kipindi kimeisha? Sasa sikilizeni. Shetani huyu anaitwa Ibilisi. Mwalimu, tunaweza tukakatisha alafu siku nyingine tukaja. Mimi niko huru.
Labda kumalizia hicho kipande kidogo kilichobaki, hao walioko ndani, kwa sababu mwalimu kashapa taarifa.
Sasa sikilizeni watoto. Kwa wingi wa uchuuzi, ukijigundua wewe una uzuri fulani, huruhusiwi kutenda udhalimu. Huruhusiwi kutenda kujiaminisha alafu ukaanza kuutumia uzuri wako. Shetani akautumia uzuri wake kuona mimi sasa si wa kumwabudu Mungu. Katika uzuri ulionao unasema mimi si wa kwenda kanisani. Unafika mahali unasema sasa mimi siendi kanisani. Sisi tunaelewana vizuri mpaka hapo? Alitenda dhambi na akaondolewa, akatupwa. Na alipotupwa, kwa sababu ya nia yake kuwa mbaya, akawashawishi malaika wakatenda dhambi kama jinsi Biblia inavyosema hapo. Na walivyotenda dhambi akatupwa duniani.
Na alivyotupwa duniani ndio sasa anaanza kutushawishi sisi kutenda dhambi kama yeye. Alivyotoka kule mbinguni, kabla hajatupwa aliwashawishi malaika. Mbinguni kuna theluthi tatu ya malaika, Biblia inasema. Alifanikiwa kupata theluthi hii. Hao malaika alivyowashawishi wakaungana naye. Hao ndio mnawasikia leo mapepo, majini, mizimu na vitu vingine vyote vinavyoenda kutambikiwa kaburini. Usiende, hakuna bibi kule kaburini wa kwenda kumwagia maziwa kule, wala hakuna babu kule. Ni shetani anajigeuza, anaenda kukaa pale, unaenda kumsujudia. Kwa sababu yule bibi alivyokufa, biashara yake ilifanya nini? Iliisha. Hana, kwani ukimwaga ile maziwa ukichimba utakuta mahali anakoromewa amekula? Ni nani aliyekula? Ndio maana tunadanganywa vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo haya yalitokea, mwisho shetani akatupwa kabisa. Niende kwa haraka haraka kwa sababu siku nyingine tutakuja kwenda vizuri.